Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Kwa hiyo wakati mwingine sisi wenyewe tunaweza kuwa chanzo na sababu. Angalia Waamuzi. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20 mpaka 21. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari ule wa 20 mpaka 21. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Ndio alikuwa mwisho wa Samson hapo. Lakini ni mateso ambayo yeye mwenyewe alikuwa sababu kwa kuwaendea makahaba wa Wafilisti. Akamwacha Bwana, Bwana naye akamwacha. Kwa hiyo yako mateso ambayo sasa kama ilivyokuwa kwa Samson hapa, hakukuwa na namna nyingine, ilimpasa Samson lazima amrudie Mungu wake ikiwa anataka mateso yale ayaone yameondoka. Ilimpasa kumrudia Bwana Mungu aliyemwacha ili Mungu aweze kuwa pamoja naye tena. Amen. Kinyume cha hapo, mateso ya namna hiyo hayawezi kutoka. Hayawezi. Kwa hiyo sisi lazima tujithibitishe katika njia zetu kwamba tumekaa sawasawa na njia za Bwana ambazo hazitawapa nafasi Wafilisti wakatukamata, alafu wakatung'oa macho, wakatutia katika magereza yao, wakaanza kutusagisha ngano, kwa sababu sisi tumemwacha Bwana na Bwana ametuacha. Mshike mkono jirani yako, mwambie usiwape nafasi Wafilisti, watakung'oa macho. Mgeukie mwingine, mwambie usiwape nafasi, watakusagisha ngano. Watakusagisha ngano, ni kweli. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema kwamba wala msimpe nafasi nani? Msimpe nafasi nani? Ibilisi. Ibilisi akipata nafasi anaweza akatutesa kweli. Sio uongo. Tunaweza tukasagishwa ngano, tunaweza tukatobolewa macho, tunaweza tukatiwa magerezani. Ndio maana lazima tujikague njia zetu. Tuzikague njia zetu. Je, hatujaziacha njia za Bwana tukaziendea njia zetu wenyewe? Si kwamba tumempa nafasi Mfilisti, Bwana ametuacha, Wafilisti wametukamata sasa, wanatutoboa macho, wanatutesa. Si kwamba imekuwa ni hivyo. Si kwamba na sisi tumewaendea makahaba kama jinsi ambavyo Samson naye aliwaendea makahaba hawa. Samson alikwenda kwa Delila. Unakumbuka Delila? Je, sisi nasi hatujaangukia kwa Madelila? Hatujaangukia kwa kina Samson? Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Mungu hafurahii kabisa mateso haya. Hata kama Filisti wanatutesa, Mungu anapoangalia namna hii anahuzunika sana.
Anahuzunika sana kwamba mwanangu yeye mwenyewe amewakaribisha Wafilisti wanamtesa. Mungu afurahii. Afurahii. Hata watu wanapokwenda katika jehanamu ya moto, Mungu hafurahi. Lakini sasa yeye atafanyaje? Maana ni fungu ambalo tumelichagua wenyewe. Yeye atafanya nini? Mungu hafurahii anapoona watu katika mateso mbalimbali, katika vifungo, katika matatizo ya uwayo yoyote yale ambayo tunayapitia sisi, ujue Mungu hafurahi kabisa. Hata kama umekuwa hivyo miaka mingi, usidhani ya kwamba Mungu anafurahia. Mungu hafurahii hiyo hali. Mungu hafurahii matatizo unayopitia mwanamke. Mungu hafurahii matatizo unayopitia mwanaume. Anaangalia kwa huzuni. Lakini sisi tunayo sehemu ya kufanya. Kama tunataka kutoka katika matatizo hayo, wewe unayo sehemu ya kufanya. Yeye anasema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Ikiwa Bwana amesema tukamwite siku ya mateso atatuokoa, neno hilo ni kweli. Neno hilo ni kweli. Tukamwite siku ya mateso atatuokoa. Na ndio maana Mungu alimtuma Yesu duniani. Kwani Yesu alikuja kufanya nini? Yesu amekuja kututoa kwenye mateso. Yesu amekuja kututoa katika utumwa. Uwe ni utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani, utumwa wa magonjwa, utumwa wote ule ambao ni mateso. Yesu amekuja kututoa. Haleluya. Katika kitabu kile cha Sefania, kitabu cha Sefania sura ile ya 3 mstari wa 19. Sefania 3:19. Tazama, wakati huo nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye, nami nitamkusanya yeye aliyefukuzwa, nami nitawafanya kuwa sifa na jina hao ambao fedheha yao ilikuwa katika dunia yote. Nitawapatiliza watu wote wanaokutesa, nami nitamponya yeye achechemeaye. Mungu hapendi kuwaona watu wake wanateseka. Kwa hili ni neno ambalo lilisimama kwake tangu zamani kwamba utafika wakati, utakuja wakati ambao Mungu anasema atawapatiliza wote wanaotutesa na atamponya yeye achechemeaye. Neno hilo limekuja kwako kwa wakati wake. Neno hili limekuja kwako kwa wakati wake. Unajua, Yesu alipokuja duniani alikuja kuwatoa wanadamu, kuwakomboa wanadamu, kuwatoa katika mateso yao, kuwatoa katika utumishi wote ule ambao adui alikuwa anawatumikisha watu wanadamu. Na mapepo yanatumika sana katika kuwatesa watu. Mateso mengi ambayo wanadamu wanayo, pepo wanahusika. Lakini Yesu alipokuja, kwa sababu yeye alikuja kuwatoa watu katika mateso yao na alikuja kuwapatiliza watu wote wanaotutesa. Ndio maana tunaweza kuona wakati mwingine pepo walikuwa wanalia, wanamlilia Yesu, sema umekuja kututesa kabla muhula wetu. Lakini hawa ndio ambao wanawatesa wanadamu, lakini Yesu, wakimwona Yesu wanateseka. Yesu ana nguvu ya kuwatesa wanaokutesa. Yesu amekuja kututoa katika magonjwa. Huenda umekuwa ukiteseka sana Ndugu yangu, umekuwa ukiteseka kwa mateso mengi. Huenda ni magonjwa, huenda ni maisha haya ambayo yamekuwa yakikutesa. Huna chakula, huna fedha ya matumizi, watoto unashindwa kutunza watoto, uchumi wako umekuwa ni mtu wa kuhangaika, huna kazi, huna biashara, unateseka. Kila unalolifanya halifanikiwi. Ukijaribu kuinuka unaangushwa tena. Miaka inapita. Mateso yanakufanya hata mipango yako unayokuwa nayo isiweze kukamilika. Kaka huyu ambaye anatamani sana kuwa na familia, tamani sana kuoa, lakini unasikia, mchungaji, yani hali ya uchumi inanifanya kabisa kulitimiza jambo hili. Miaka inaenda, hali ya uchumi haibadiliki. Je, utakaa hivyo hivyo? Hayo ni mateso, huko ni kutumikishwa. Na katika hali kama hiyo hapo, pasipo kujua, utakuwa unamkosea sana Mungu sana tu. Maana ni kweli unashindwa kutimiza makusudi yale ambayo umekuwa nayo muda mrefu, lakini wakati huo huo umekuwa ukitumia njia zingine. Hayo ni mateso, hivyo ni vifungo. Mungu hafurahii hivyo unavyoteseka. Wakati mwingine mateso haya yanaweza kuwa ni chanzo cha kumkosea Mungu, ukashindwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu kwa sababu ya mateso ulionayo. Mungu hataki uendelee kuishi hivyo. Mungu anataka utoke katika mateso hayo. Wengine kwa sababu ya mateso walionayo wanashindwa kumtumikia Mungu. Oh, yani mimi kabisa nina moyo wa kumtumikia Mungu, lakini nitawezaje kutumika katika hali hii? Nitawezaje hivi? Mungu hafurahi hivyo, wala huo sio udhuru. Bwana anataka utoke katika mateso ulionayo. Yeye sio sababu ya mateso hayo. Asingesema ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Bwana anataka tumwite atuokoe. Yeye anataka tumwite atuokoe. Ndio maana mahali pengine Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo ile 11 mstari ule wa 28. Mathayo 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anasema waende kwake wale wote wanaoteseka, wale wote ambao wanatumikishwa, wote wenye vifungo, wote wenye magonjwa, wote wenye matatizo ya kila namna. Hiyo Yesu anaiita kuwa ni mizigo, kwamba tukimwendea Yesu, mizigo hiyo Yesu ataiondosha kwetu katika jina la Yesu. Mateso ya kifamilia, nyumba imejawa na wagonjwa tu, watu wote wanaumwa, baba mgonjwa, mama mgonjwa, watoto wagonjwa, ndugu zetu wengine huko tunaambiwa wazee wagonjwa. Ni magonjwa magonjwa hivyo kila mahali, kila mahali. Hayo ni mateso. Mateso haya lazima yaondoke, ni lazima yaondoke kwetu sisi watu wa Mungu katika jina la Yesu. Mateso sio sehemu ya maisha ya mtu aliyeokoka. Na wakati mwingine tunajifariji, ijapokuwa ninateseka, lakini najua hatimaye nitaenda mbinguni. Kwani mbinguni lazima tuende kwa mateso? Tena mateso ambayo shetani ameyapandikiza, ametubebesha mizigo hii. Lazima mizigo hiyo iondoke. Lazima mateso haya yaondoke. Vinginevyo kusingekuwa na sababu ya Yesu kutoka juu mbinguni akaja duniani kututoa katika mateso. Maana yake ni kwamba mizigo yoyote ile ambayo ipo kwetu, Yesu alikuja kuiondoa.
Na kama Yesu alikuja kuiondoa, hakuna mizigo inayoshindikana kuondoka kwa jina la Yesu. Hakuna mizigo ambayo haiwezi kuondoka kwa jina la Yesu. Hakuna magonjwa ambayo hayawezi kuponywa kwa jina la Yesu. Hakuna vifungo ambavyo haviwezi kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema alikuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Luka sura ile ya 4 mstari wa 18. Vifungo gani ambavyo vifunguki? Vifungo gani? Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Vifungo gani ambavyo vimekaa kwako ambavyo havijafunguka? Hayo ni mateso. Hayo ni mateso. Yesu alikuja kuyaondoa mateso. Yesu alikuja kuyaondoa mateso. Wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya mateso yao, wakamlilia Bwana. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Mungu akashuka, Mungu akashuka akawatoa wana wa Israeli katika mateso waliokuwa nayo kule Misri. Bwana atakutoa katika mateso yako leo. Nasema Bwana atakutoa katika mateso yako leo. Wakati wote tumekaa katika hali ya kukosa amani, kukosa changamko, kukosa amani, kukosa furaha. Umeokoka lakini hata ile furaha ya wokovu haipo. Na watu wengine wanahoji, mtu huyu kama ameokoka mbona bado anateseka? Nasema mateso hayo leo lazima yaondoke. Mateso hayo lazima leo yaondoke. Ayubu sura ya 5 mstari wa 19. Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 19. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba. Maana ni kwamba mateso idadi yoyote ile ulio nayo ya mateso, Bwana atakuondosha. Haijalishi umeugua miaka mingapi. Mungu ni mwaminifu sana. Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 9. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Wana wa Israeli walimlilia Mungu, waliomba, Mungu akasikia. Kwanza anasema ameyaona, alafu akasema nimesikia, alafu akasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri.
Bwana atashuka leo kwa ajili yako. Bwana atashuka leo mahali hapa kwa ajili yako. Kwa nini uendelee kuteseka? Kwa nini? Kama unamwamini Yesu kweli, kwa nini uendelee kuteseka? Labda wewe mwenyewe njia zako zinampa nafasi Ibilisi. Mtu ambaye kwanza hataki kuteseka atahakikisha wakati wote yupo karibu na Bwana. Msaada wake unatoka kwa Bwana. Mtu wa namna hiyo huwa haachi kuja ibada, maana msaada wa Bwana uko nyumbani mwa Bwana. Huwezi kuacha kuja ibada. Wewe ambaye unatumainia msaada wa Bwana ili Bwana akusaidie, ili Bwana akuokoe, Bwana atashuka na kukusaidia, atashuka madhabahuni pake. Mtu ambaye anataka kuona msaada wa Bwana wa kumtoa katika mateso hawezi kuacha kuomba. Huwezi kuacha kuomba. Wewe angalia wale ombaomba. Huwezi wale, yule maisha yake haiwezekani siku ifike alafu asiende kukaa mahali pale anapoomba ili aweze kuomba msaada, maana wale wapitao njia ndio wanaotoa sadaka zake na sadaka zao wanaziweka kwenye chombo chake. Kwa hiyo kufika kwake mahali pale ndipo anapoweza kukutana na wale watu ambao wanatoa sadaka na kumpatia, na yeye akapata mahitaji yake. Kwa hiyo mtu wa kuombaomba hawezi kuacha kufika kwenye kituo mahali pale anapokaa ili aombe. Sisi watu wa kuombaomba, sisi watu tunategemea msaada kutoka kwa Bwana, maana yeye Bwana ndiyo ngao yetu, yeye Bwana ndiyo kimbilio letu. Unaachaje kwa mfano kuja kumwomba Bwana? Mungu hawezi kuelewa hilo, na inaonekana wewe unalo tumaini lingine, unaye Mungu mwingine. Ndio maana yake Mungu atakuacha. Unaachaje? Unaachaje wewe mtu ambaye huna tegemeo lingine, huna kwa kukimbilia, huna mwingine wa kumwendea, ni Bwana peke yake. Tunamtumainia Bwana katika mazingira tulio nayo, tunaangalia mkono wa Bwana. Bwana atupiganie, Bwana atuokoe, atuponye. Alafu yanakuwa ni maneno tu kuzungumza namna hiyo, hakuna hatua tunazochukua. Hatuwezi kumwona Mungu. Mungu ni wa kumkimbilia. Tunajua maana ya kukimbilia? Tunajua maana ya kukimbilia? Tunaelewa maana ya kukimbilia? Hivi sisi tunamkimbilia Mungu kweli? Nikuulize wewe binafsi, wewe unamkimbilia Mungu? Maisha yako wewe unamkimbilia Mungu? Unajishuhudia nafsi yako kwamba wewe ni mtu unayemkimbilia Mungu? Wachache sana wanaweza kusema ndio. Lakini wengi tuna mashaka mashaka, kwa sababu neno hili kukimbilia haimaanishi tu kwamba ni kwa kuamini. La hasha, matendo yetu yataonyesha kwamba sisi ni watu tunaomkimbilia Mungu, sisi ni watu tunaomtumainia Mungu, tunamwangalia Mungu, hatuna tumaini lingine lolote, sio vinginevyo. Na sasa wakati huu, majira haya, hatuna kwa kwenda, hatuna kumkimbilia, hayuko kutuokoa wala kuna vitu vya kutusaidia. Ni pale ambapo yeye amesema, mkaniite siku ya mateso nitakuokoa. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa. Wana wa Israeli waliliitia jina la Bwana. Ukawa ni wakati ambao walikuwa katika mateso mbalimbali, walikuwa wanaonewa na kutumikishwa na Wamisri. Wakaliitia jina la Bwana, wakamwita Bwana Mungu wao. Mungu akashuka, akashuka kwa ajili yao. Akasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, Mungu akakusudia kwamba awatoe katika mateso yao na awapeleke katika nchi nyingine, awapandishe nchi nyingine iliyo njema sana, yenye vitu vyema, maziwa na asali. Lakini kilio chao kilikuwa kimemfikiria Bwana. Walikuwa ni watu ambao wanaomba. Walikuwa wanaomba. Mungu anayajua mateso yetu na anayaona. Anasubiri maombi yako. Anasubiri maombi yangu. Na siku ya leo tumwombe Bwana, Bwana ashuke mahali hapa. Tumwombe Bwana, Bwana ashuke mahali hapa. Mateso ya kila namna iliyoko juu yetu, iwe ni magonjwa, iwe ni nini, vitu hivi ndugu zangu, sisi tunakosa imani kidogo tu. Juzi hapa Jumamosi, juzi jana Ijumaa, ilikuwa ni Ijumaa nafikiri, yuko baba mmoja na mke wake walikuja hapa, wametokea Temeke. Walinipigia simu, sema mtumishi, tuna shida tukuone. Nikamwambia njoni. Wakaja hapa. Alikuwepo hapa zamu, nafikiri alikuwa nani? Ijumaa. Alikuwepo Mama Esther. Yeah. Yule baba alinipigia simu akasema, mtumishi, nakuja, mke wangu yani hatulali usingizi, anaumwa vidonda vya tumbo yani vibaya sana. Kwa hiyo wakaja hapa, nikawa nimekaa nao hapa, nikamwambia sema ni ndio hivi kama nilivyokupigia simu, yani ni mateso, tulali, hata vyakula nashindwa kununua vyakula vingine katika familia. Maana sasa tukinunua vyakula hivi vingine ina maana tunakula sisi tu na mke wangu tutakuwa sasa yeye tunamnyima. Kwa hiyo ninachofanya sinunui kabisa, ili wote tusile, yeye asile na sisi hatuli. Iweje mimi ninunue vitu vizuri afu mke wangu asile? Nikamwambia basi haina shida, Mungu ni mwaminifu, tutaomba hapa. Nikaongea nao maneno machache sana ya imani, nikawaeleza jinsi ambavyo Mungu hapendi tuteseke, hapendi tuwe na magonjwa, hapendi tuwe na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo sasa hivi, kabla sio kesho, sasa hivi hivi vidonda vya tumbo lazima viondoke. Nikamwambia kwanza nenda kaleta soda. Natumia vinywaji vya gesi? Hapana. Nikamwambia kaleta. Yule baba mwenyewe akatoa pesa, akampa huyo mama huyo hapo. Akaenda, nikamwambia lete Coca-Cola. Akaja nayo hapa. Nikamwambia mama, piga magoti. Akasema haya ni mateso, shetani ndiye anatesa watu. Kwa hiyo nikaomba kwamba mateso hayo, nikamwambia nyuma ya mateso yoyote yale kuna roho. Hii roho ikitoka, haya mateso yanaondoka. Kwa tukaomba kwa jina la Yesu, maombi mafupi sana. Nikamwambia sasa nikikwambia umepona nenda nyumbani, bado utakuwa na mashaka. Lakini ndio maana nimeagiza hii soda, nataka unywe hapa hapa wakati huu huu. Ukitoka hapa ujue kwamba umepokea, sio kitu cha mashaka tena. Huyo dada akachukua ile soda akainywa. Nikaona nafumba macho nasikilizia kwamba huo mlipuko utakaotokea huko itakuwaje. Lakini akaona kimya. Akasema kweli sisikii chochote kabisa. Nikamwambia bado. Ukitoka hapa nenda nyumbani, nenda kale vyakula ambavyo hutumii. Kaondoka hapa. Wakanipigia simu jana, nafikiri jana usiku. Oh mtumishi, tunamwadhimisha Bwana sana. Yaani kila kitu kilikwisha. Hakuna cha vidonda vya tumbo tena, hakuna lolote tena. Yaani tunamshukuru sana Bwana. Wakanitumia message wakasema yani kesho tutakuja tuabudu na ninyi hapo. Yaani ilikuwa ni leo. Lakini baadaye wakasema wamepata udhuru, hawatakuja tena. Lakini ninachotaka kueleza ni kwamba Mungu hapendi tuteseke. Mungu anahuzunika sana sana, zaidi sana tunaposema tumeokoka, Tuna Mungu, tuna Yesu, halafu tuna mateso. Vitu hivyo havikai pamoja, nuru na giza vichangamani. Tunawezaje kuwa na Mungu halafu tunakuwa na mateso? Yaani mateso yameleta shetani, alafu yale mateso yaliyoleta shetani yanakaa pamoja na Mungu ndani yetu. Hivi inawezekana kweli? Sasa lazima wewe mwenyewe uwe na roho ya kukataa. Unajua shetani tunampa nafasi sisi wenyewe kabisa. Kabisa. Yeye anafika mahali, aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Sasa hiyo imani gani? Aliyekupa wewe uzima ndio huyo huyo na mimi kanipa ugonjwa. Kweli? Mungu anakuacha? Mungu hapendi watu wateseke. Ndio maana nataka kwa muda mfupi hapa, katika hatua ya kwanza, kwanza umwambie Mungu akusamehe. Mwambie Bwana nisamehe, maana nimekuwazia mabaya. Hata imefika mahali nimeona kwamba wewe ni Mungu tu wa kawaida ambaye hata hivi ninavyougua yani ni sawa tu machoni pako. Wakati Mungu amesema anahuzunishwa. Mungu anahuzunika kwa ajili ya mateso uliyo nayo. Mbingu inahuzunika. Biblia inataka wewe, Mungu anapenda kuone mwanadamu ukiwa katika furaha yako. Kwani Biblia inasemaje? Katika waraka ule wa tatu, waraka ule wa tatu wa Yohana ambao una sura moja tu. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Mungu anataka ufanikiwe. Hata mahali ambapo hujafanikiwa, mapenzi ya Mungu anataka ufanikiwe. Mbingu inahuzunika inapoona mtu wa Mungu hana mafanikio, hana chakula, hana pesa, hana kodi ya kulipa kodi, hana chochote kile. Hivi ni nani ambaye mzazi aliye tajiri, mwenye vyote, ana fedha, ana magari, ana majumba, ana hazina kubwa, ambaye atafurahia kumwona mtoto wake anapata shida, hana chakula, hana mahali pa kulala, hana nguo za kuvaa? Tajiri anafurahia hivyo kumwona mtoto wake hivyo? Kweli atafurahi? Mungu aliye tajiri, Mungu mwenye vyote, aliyeumba mbingu na nchi, anapotuona sisi tuliokoka, tunayemwita yeye kuwa Baba, alafu tunaishi maisha ya dhiki sana, Mungu haelewi. Mungu anahuzunika. Watoto wangu wanapata shida, mimi baba yao mwenye kumiliki vyote, mimi baba yao mwenye vyote, mwenye fedha na dhahabu, vyote vilivyoko juu ya uso wa nchi ni vya kwangu. Hawa watoto wangu wanaoitwa kwa jina langu hawana chakula chakula. Mungu gani atafurahi? Hata ingekuwa ni wewe ungefurahi? Hata kama sio tajiri, watoto wako wakilala na njaa utafurahi? Mungu anahuzunishwa sana na maisha haya tunayoishi. Lakini lililo wazi ni kwamba bado sisi hatujawa watu wa kumkimbilia Mungu. Hatujawa watu, hiyo sifa hatuna ya kumkimbilia Mungu na Mungu akawa msaada kwetu. Hiyo sifa bado hatujawa nayo. Mtu ambaye anamkimbilia Mungu, mtu ambaye Mungu ndiyo msaada wake pekee, huyo mtu nakwambia hawezi kumwacha Bwana. Atamng'ang'ania Mungu usiku na mchana, hata kibidi kwa machozi na kulia, akisema Mungu, mimi niende wapi? Niende kwa nani? Niende kwa nani tena? Nifanye nini? Wewe ndio Mungu peke yake, wewe ndio Mungu wangu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio kimbilio langu. Ukiniacha mimi si mimi tena. Nani amefika hapo?
Nani aliyemtafuta Mungu kwa viwango hivyo? Yuko wapi? Bado Mungu hajawa kimbilio kwetu. Bado. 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 Wenzetu walikuwa wanakaa, wanaishi, wanahamia, wanalala mahekaluni, wanamtafuta Mungu. Sisi tulifanya hivyo lini? Maombi tu ya kuomba kwa wiki mara moja tunashindwa. Tulifanya lini? Wapi? Hebu mwangalie mwanamke huyu mzee Ana binti Fanueli. Angalia Luka sura ya 2. Uone watu wa zamani na tofauti yao na kizazi chetu, sisi jinsi tulivyo na wao walivyokuwa, ndio utaelewa vizuri. Luka sura ya 2 mstari ule wa 36 mpaka mstari ule wa 37. Luka sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 37. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Humu ndani hakuna mtu mwenye umri huu. Yuko hapa? Yuko mtu ana miaka 84 humu ndani? Hayuko. Sasa huo ndio umri wake huyo bibi. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu. Afanye nini? Afanye nini? Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Huyu alikuwa na jambo lake moyoni, akahamia hekaluni. Mtu namna hii lazima atamwona Bwana, atamwona Mungu. Nakwambia leo tuko tunasema kwamba tunamwamini Mungu, tunamtafuta Mungu, tunamlilia Mungu, Mungu aondoshe mauti, Mungu aondoshe magonjwa. Lakini ilivyo ni kwamba bado hatujui hata tunalolifanya. Na namna hiyo hatuwezi kumwona Mungu huyu aliyesema mkaniite siku ya mateso nitawaokoa. Tuangalie wenzetu nyakati hizo jinsi walivyofanya. Walifanyaje? Ndio maana tunamwona Mungu kwa sehemu ndogo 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 ndogo, yani ni kama ncha sijui ya sindano, kwa sababu imani zetu hatujaziweka kwake kama walivyotangulia kina Daudi ambao walimfanya Mungu kuwa kimbilio. Akina Daudi ambao walimfanya Mungu kuwa nguvu zao, walimfanya Mungu kuwa msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Ni kweli Mungu alikuwa msaada kwao wakati wa mateso, kwa sababu watu hawa walipokuwa wanasema kwamba wanamkimbilia Mungu, walikuwa wanamkimbilia Mungu kweli. Walikuwa wanamkimbilia Mungu kweli, sio kama sisi tunavyosema tunamkimbilia Mungu, lakini ni kwa neno, sio kwa matendo. Lakini leo nataka tumwombe Bwana. Tumwombe Bwana. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Ukaniite siku ya mateso. Ukaniite siku ya mateso.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.